Kwanza mapema sana umeandika hapa Diarra, huyu ni golikipa Young Africans. Kwa nini Diarra?
Mimi nawapenda wachezaji wote, lakini Diarra si unajua tena anakaa kwenye milingoti mitatu, lazima umpe heshima yake.
Bwana, leo 2-1 dhidi ya Namungo, mechi ijayo mnaenda kucheza dhidi ya mtani Simba Sports Club, unawaambia nini?
Wajiandae kisaikolojia.
Una maana gani?
Lazima tutawafunga tu. Mi kama mimi najua tutawafunga. Kwa sababu gani? Wachezaji wanapambana, wanajua kupambania nembo ya Yanga.
Mchezaji gani leo amekufurahisha?
Wote wamenifurahisha sababu wote walikuwa wanapambana.
Shukrani sana.
Sawa poa.
Hamna kitu. Yaani Namungo wao walijiaminisha kwamba jamani magari mtagongwa. Namungo alichojiaminisha ni kwamba leo wanakuja kuifunga Yanga au wanakuja kutoa sare. Lakini iko kitu hapana. Julio kaadanga
Fiston Mayele aliwaahidi, aliwapromise kwamba anatamani kufunga mchezo huu lakini atafunga na Simba.
alisema
Ametimiza ahadi yake. Unadhani kuelekea na mchezo wa Simba
leo chungu cha 21 tumepiga 2-1. Sasa hiyo siku nadhani kitakuwa chungu cha 30, tunapiga 3-0. Yaani 3-0, wategemee hilo. Tutatetema. Walisema oh, Yanga hawezi kutetema kwa Namungo, tumewapiga shoti wakatetema wenyewe.
Una nini sasa cha kuambia watani zenu? Kesho wanacheza pia kule.
Bwana huko waliko. Mimi kiukweli siwezi nikamwombea mazuri mtani wangu, hata kama ndio yuko huko kimataifa, tuseme tuliombe taifa sijui jamii, mimi siwezi. Siombei mtu na atapigwa. Wa South Africa wanajua anachokifanya. Ile siku hapa alipata penalty ya kipumba. Oh, sorry. Walipata penalty ya kijinga tu, hamna kitu pale.
Kulikuwa na VAR.
Wewe. Vera hiyo kuio. Hakuna kitu.
Sasa nyinyi mlijuaje kama ilizimwa?
Ile penalty ya mchongo.